Ebeneza Edu kwao amegeuka nao zuri. Enoch Morrison naletwa ndani huko, napanguliwa Alpha Chris Onyango. Alpha Chris Onyango, smiling assassin, Kogalo nyam nyam, ndio mashuti yake haya, goli lake la kwanza msimu huu. Alpha Chris Onyango katikati ya umma pale, angefanya nini Simon Masaka? Mpira umepita katikati ya miguu ya wachezaji, ilipigwa na kasi kweli kweli. Tizama mpira ulivyoshuka katika himaya yake, akaufanyia haki moja kwa moja, pigwa straight kabisa, shooting power ipo juu kabisa.
Zungumzia mechi ya leo, coach.
Safi, kwanza kushukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, hakuna serious injuries. Cha pili ni tumepoteza mechi. Tumepoteza mechi na si vizuri. Manake kuna vile tulikuwa tumepanga lakini haikuenda vizuri. Haikuenda vizuri na itabidi turudi kwa drawing board tufanye marekebisho mahali tunaona kuna upungufu kidogo. Manake imeonekana kuna upungufu. First half hawa jamaa wangetufunga mabao mengi sana. Mengi sana. Na tulikuwa tunapoteza mpira kwa miguu yetu. Nadhani confidence ilikuwa haija build vizuri kwa timu. So hizo early hours hatukucheza vibaya, nini vizuri na hapo ndo umepata bao. Sawa. Na it's unfortunate pia kufungwa na set piece baada ya kuwa na mkutano wa set piece tukapanga tukaelekezana vile tutakavyokaba. Lakini wakafunga bao through set piece. Yeah.
Coach, kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi? Niliona kwenye kipindi cha pili mabadiliko ambayo uliyafanya hayakukupa matunda. Kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi? Manake mpinzani ambaye unaenda kupatana naye kule nyumbani Kakamega ni Kenya Police, bingwa msimu uliopita.
Yeah, naenda kufanya kazi sana kitu yani kwa department zote. Kwa leo ukiangalia goalkeeper wetu amecheza vizuri sana. Goalkeeper ndiye amecheza vizuri sana, ni man of the match. Na goalkeeper akiwa man of the match, jua mmezidiwa kabisa. Yeah. Sawa.
Asante coach, kila laheri kwenye mechi zijazo.
Asante, nashukuru.
Congratulations, talk about today's game. After 3 games, finally you have 3 points.
Yeah, it's very, very important. We coming from a very difficult situation. We lost a match and then FC, and then we drew. And so first half we were very good. What we wanted to do, we were happy with how we did it. Second half, obviously, the opponent also is also not an easy side, making efforts to score. What we wanted today was to get back to the winning ways, and we did it.
What do you think, coach? What worked today exactly and ended up giving you 3 points?
Well, we changed a little bit of the style we play, even though we kept the four back, but the fullbacks were inventive. They needed to come in, and in the first half, it sort of looked good. We controlled the game, and we got to go out of it. Second half, it wasn't as expected. Obviously, the opponent is also a team that wants to win and made it difficult for us. But in all fairness, we are very, very happy with the 3 points.
Coach, talk about Sharif Musa injury. Is it serious?
I'm not too sure, but doctors will check on him by tomorrow and we'll get to know what happened.
Your next game is against Nairobi United.
Yeah, we are aware. It's also another difficult match, but we wanted to finish well. Yeah, after that match, I think there will be a bit of a break, and so it's very, very important that we play well and do well to get a 3 points.